Licha ya vita hiyo kuonekana kuwa kikwazo kikubwa cha ufaulu katika shule ya msingi Ng'ereng'ere, huku hofu ya kukosa amani na utulivu vikitajwa, bado shule hiyo imejinoa kitaaluma na kuonekana shule bora zaidi.
Si mpakani mwa nchi, lakini mpakani mwa koo na koo. Na vita hiyo ya koo na koo ilikuwa si lele mama. Enzi hizo mnasikia kwamba shule ilikuwa na madarasa mawili, na kama mna historia ya nyuma kabla ya miundombinu shuleni haijaboreshwa, madirisha hayo yalikuwa ni milango. Matofali yalishatoka mpaka chini. Hiyo kengele ya vita ikipigwa kwenye kijiji X, mwalimu yuko darasani, utaona wanafunzi wanafyatuka mmoja mmoja, wanaenda, unabaki mwenyewe.
Pamoja na changamoto mbalimbali, shule hiyo ambayo ni miongoni mwa shule 134 zilizopo wilayani Tarime imeonyesha jitihada za dhati hadi kushika nafasi ya kwanza kiwilaya katika mtihani wa taifa.
Kumekuwa na changamoto za hapa na pale, kwa mfano mapigano ya vita za koo za Wanchari, Walenchoka na Wakila, pamoja na changamoto za uhaba wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na upungufu wa walimu. Wito wangu natoa kwa wote watakaotusikiliza na watakaosoma habari mbalimbali, naomba wawe na ushirikiano.
Viongozi wa serikali ya kijiji na kata ya Ng'ereng'ere nao hawakuacha kutoa wito kwa wazazi kushirikiana na walimu kwa kufuatilia maendeleo ya watoto wao ili kuendelea kuikuza taaluma ya shule hiyo maradufu.
Lakini tatizo hilo tumeshaliona na tayari tumekwisha kukaa kwenye vikao vya maendeleo ya kata, tumelizungumzia ni namna gani tuweze kupata sekondari ya kata, na mpaka hata leo hii nilikuwa ninajaribu kulizungumzia na baadhi ya wadau na wajumbe, tufanyeje tupate eneo la kujenga sekondari kwa ajili ya ufaulu wa watoto wetu.
Ugeni huu ambao ulikuwa unahusiana na simulizi za mabadiliko katika shule hii ya msingi ya serikali ni pamoja na juhudi za walimu, maafisa wa elimu wa kata na maafisa wa elimu wa wilaya kwa kushirikiana na wazazi ngazi za vijiji mpaka ngazi za kata ili kufanikisha mafanikio haya, ikiwa ni pamoja na ufaulu mzuri kiwilaya pamoja na maendeleo ya miradi ya chakula shuleni na ushirikiano wa wazazi. Ndicho chanzo muhimu.